Yesu makofi. Inua mkono wako juu, tuombe mbele za Mungu. Mungu wetu uliye hai, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe Mungu uliyepo na utazidi kuwapo, zaidi yako Bwana hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Mimi ninayo sababu ya kukushukuru wewe, maana ndiye Jehova. Niko uliyeko e Bwana, na mimi ninaomba e Bwana uwepo wako na nguvu zako zije kwenye ardhi hii na viwanja hivi. Ninaomba uwepo wako e Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana siku ya leo ya kwanza ya mkutano ambayo Bwana umeruhusu iwepo, na mimi naomba uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakusihi e Bwana, watoto wako wakakuuliza Baba, tuombeje? Na mimi Bwana ninaomba sasa ufalme wako uje mahali hapa, maana Bwana tunakutangaza wewe e Mungu uliye hai. Sema nami e Bwana, nami niseme na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie sahihi kwa damu yako tunaomba na kushukuru, amen. Mimi ni wasalimu watu wote, najua siwezi kuwagusa mmoja mmoja, na mimi nimebarikiwa kwa ajili yako kwa kufika kwenye mkutano. Naomba nikusalimie namna hii, nikupungie mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu, umemheshimu Mungu jioni ya leo kufika kwenye viwanja hivi. Biblia yangu inasema hivi, Ufunuo 14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akawa amesikia hiki alichokisikia. Anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia andika. Maana alipoambiwa andika, ninaamini kama singeandika kisingelikuwepo. Kwa hiyo alipoambiwa andika, Yohana akafanya nini? Akaandika. Jioni ya leo naomba na wewe ufanye nini? Uandike. Biblia inasema akachukua akaandika, akasema heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Biblia inaposema heri, manake wana uafadhali. Watu hao wana uafadhali kama wakifa katika Bwana, lakini baada ya kufa katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Yohana kaandika ule mstari wa 13 ya kwamba heri wafu. Kwa nini aliandika? Kwa sababu kila mtu anakufa. Wakati nasoma nikagundua la, aliambiwa andika, manake hata yeye atakufa. Kwa hiyo sio kila mwanadamu anakufa, lakini kuna utofauti wa kufa. Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Manake hata wewe utakufa siku moja, lakini anaambia heri wafu wafao katika Bwana. Manake wengi watakufa, wengi watatoweka duniani, lakini heri wafao katika Bwana. Hao na wafadhali wanaofao katika Bwana. Najiuliza, katika Bwana kuna kitu gani? Hii katika Bwana kuna nini? Hii katika Bwana imeficha nini? Hao wengine wanakufa katika nani? Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Najua wewe utakufa, hata mimi nitakufa, hata wewe ulioko hapa utakufa. Labda ipigwe parapanda kabla sijafa, lakini sisi sote tutakufa. Na wewe utakufa siku yako, na mimi nitakufa kwenye siku yangu. Anaandika heri wafao katika Bwana, maana wanaweza wakapata pumziko baada ya kuhubiri Injili, baada ya kuimba kwa furaha, baada ya kufunga na kuomba, baada ya kutukanwa, baada ya kupeswa, baada ya kwamba anapoteza muda. Wewe hatupotezi muda. Heri wafao katika Bwana. Tunahubiri Injili ya Bwana. Ipo siku moja tunaweza kupumzika. Heri wafao katika Bwana. Uliye katika Bwana, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa.
Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upo punga mkono kidogo. Okay, kumbe upo, kumbe upo. Heri wafu wafao katika Bwana. Manake kuna watu watakufa nje ya Bwana. Kama kuna heri, bali kuna watu wanaole. Kwa nini walikufa pasipo nani? Bwana. Na leo nina injili iliyo hai, nina injili isiyogoshiwa. Manake wengi hawapendi kwamba utakufa, wanataka kwamba hautakufa. Sipendi nikudanganye. Hata jana ulikuwa msibani, hata juzi ulikuwa msibani. Lazima ujue kuna kufa, ujiandae mpendwa. Ukisha kuzaliwa ujue kuna kufa, ukisha tokea duniani ujue kuna kufa, ujue iko siku moja utakuta hiyo ni siku mbaya. Hiyo ni siku mbaya kuliko siku zote. Hiyo ni siku ya hatari. Nikawa natazama siku ya kufa, nikawa naiangalia ni siku ambayo ikoje, nikaitazama watakao kufa katika Bwana watakuwaje na watakao kufa pasipo Bwana watakuwaje. Nikamwambia Bwana nisaidie, maana nikagundua iko hatari kwa hao ambao hawatakufa katika Bwana. Najua mpendo, unafanya mabaya, umemwacha Bwana, kuna siku inakuja mbaya. Wengi walilia siku ya kufa, lakini haiwezi kukusaidia. Leo liko jina la Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa. Itafika siku ya kufa. Kama ulikuwa unafanya dhambi, ulikataa injili, watumishi wa Bwana amekuhubiri, ukasema mimi niko bado, hakuna anayejua kesho, hakuna anayejua kesho kutwa, hakuna anayejua baadaye. Ni kweli wewe ni mzuri, ni kweli wewe una bodi, ni kweli wewe umependeza, ni kweli wewe una sifa, lakini siku ya kufa haiangalii uzuri wako, haiangalii bodi yako, haiangalii miguu yako, haiangalii fedha yako, haiangalii utajiri. Hii ni siku mbaya, hii ni siku ya hatari. Mpendwa, tafuta Bwana, mtafute Bwana madamu uko hai, mtafute Bwana madamu unapumua, maana siku ya kufa ni ya hatari. Hata wenye fedha wanakufa, na masikini nao wanakufa, na wasomi nao wanakufa, na wenye nguvu nao wanakufa, na dhaifu nao wanakufa. Lakini heri wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Unafanya dhambi, siku ya kufa inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukizaliwa tu ukaanza kujitambua, akili yako ikakaa vizuri, tayari imeanza kujua kwamba kuna kufa, ujue una siku ya hatari. Ujue mbele yako na siku moja ya hatari, ambayo siku hata mke wako hawezi kukusaidia, hata mume wako hawezi kukusaidia, hata uganga hawezi kukusaidia. Leo unaweza kuloga maadamu uko hai. Siku ya kufa hata miungu yako inakataa, inasema hii ni siku yako, nenda. Jioni ya leo yuko Yesu aliye hai. Jioni ya leo yuko jina la Yesu. Jioni ya leo yuko Mungu aliye hai, yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho. Yeye anaweza kukuokoa, anaweza kukuponya na siku mbaya. Ni kweli umesoma, ni kweli una hela, ni kweli na ghorofa. Maana nilimwambia Bwana zamani, Mungu nipe hela, nipe hela. Maana watajiri wana kiburi, matajiri wapendi kuokoka kwa sababu wana fedha. Na nilimlilia Bwana nipe fedha kwa sababu ya kiburi cha matajiri. Matajiri wanamuona Bwana kama yupo. Jioni ya leo nataka uokoke. Jioni ya leo nataka umwamini Yesu. Ujue fedha yako haitakusaidia. Siku ya hasira ya Bwana, fedha yako itanyamaza kimya, elimu yako itanyamaza kimya, cheti chako kitanyamaza kimya. Hela ni matakataka.
Itanyamaza, magari yamenyamaza, majumba yamenyamaza, unanyosha miguu imenyamaza, hawezi kwenda mbele tena. Oh, natangaza jina la Yesu aliye hai. Mimi nimemtegemea Bwana, mimi nimemtumainia Bwana, mimi ninamtazama Bwana aliye hai. Hawezi kunibishia. Nikamwambia Mungu, kama mwingine alisema nipe injili ya waliotahiriwa na mwingine injili ya wasiotahiriwa, basi mimi nipe injili ya matajiri, maana hawa wana kiburi, maana hawa wasikiaji neno, maana hawa wanakuangalia umevaaje, wanakuangalia unavyohubiri injili. Leo natangaza jina la Yesu aliye hai na kutangazia unayenisikia, haijalishi hujaja kwenye mkutano, umekaa nyumbani kwako kwa sababu ni tajiri. Leo nataja Yesu aliye hai. Yesu ni zaidi ya matajiri, Yesu ni zaidi ya mabilionea. Ipo siku ya kufa. Siku ya kifo haina tajiri, haina mtu maarufu. Maana anapokufa mtumwa ndivyo anavyokufa na mfalme, anavyokufa mwenye elimu ndivyo anavyokufa na asiyesoma. Hiyo ni siku mbaya sana, ni siku isiyokuwa na upendeleo wa cheo, kwamba wewe utakufa kwa heshima. Heshima ni kwa waliokoka, maana sisi tunalala, wao wanakufa. Hiyo ndio heshima peke yake. Kwenye kitabu kile cha Luka mlango wa 16 na ule mstari wa 19, Biblia inasema palikuwa na tajiri mmoja na masikini mmoja aitwaye Lazaro. Biblia inasema yule tajiri alikuwa anakula kwa anasa. Yule tajiri alikuwa hana habari ya Mungu. Yule tajiri anatumainia utajiri wake, anaona kuabudu kama ushenzi hivi, kama tunapoteza muda. Sisi hatupotezi muda, sisi tumemshika Yesu aliye hai. Yule tajiri akawa anamwangalia maskini, anamrushia makombo, lakini maskini jioni anaenda akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri akayainua macho yake akiwa kuzimu, akaangalia, akamwona Lazaro yule maskini kifuani kwa Ibrahimu. Akasema, Baba Ibrahimu, ninakuomba mtume Lazaro achovye angalau ncha moja ya kidole niuburudishe ulimi wangu. Mtu alizoea kumaliza friji, leo anataka tone moja la maji. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, huko kwenu na sisi haiwezekani. Akasema, baba, kama haiwezekani, mtume Lazaro. Nyumbani yangu nina ndugu watano, au ndugu watano, aenda akawaambia wasije wakaja hapa mahali kwa mateso. Kamwambia, huko wako wachungaji akina Musa na wengine, wasipowasikiliza hao watakuja hapo mahali ulipo wewe. Nikajiuliza swali moja, kama alikuwa anaomba msaada yule aende, manake wale watu walikuwa wanang'ang'ania na ulisi, manake alikuwa tajiri. Walishaanza kupiga anasa, mali ya marehemu ipo, marehemu amekufa, wanaanza kugawana kushinda baa. Yeye analia kuzimu, anasikitika, wao hawaelewi chochote, wanajaribu kula starehe. Mpendwa, nataka nikwambie siku ya kufa ipo. Tengeneza kabla ya siku ya kufa, acha dhambi kabla ya siku ya kufa, manake kufa ni lazima. Tajiri akalia, akaomboleza, anasema, baba, naomba msaada. Msaada huwezi kusaidia ukifa. Ukigoma injili sasa, ukifa hakuna kuongozwa sala ya toba, umekufa. Hakuna wokovu baada ya kufa, hakuna raha ya milele baada ya kufa. Kama ulikuwa unafanya dhambi, tutakupigia raha ya milele umpe Bwana, na huku wewe unaungua moto. Kwa nini ulimkataa Yesu aliye hai? Tulipokuambia uokoke, ulisema mimi nina hela. Tulikwambia uokoke, ukasema mimi ni mzuri. Tulikwambia uokoke, ukasema ni ushamba. Ipo siku mbaya ya hatari. Mwamini Yesu aliye hai. Ninakulilia wewe unayefanya dhambi, maana utakufa na dhambi yako, na kama usipotubu utaenda jehanamu na utaungua moto, na hii sio igizo, ni lazima, maana kufa ni lazima. Wewe unataka au hutaki, utakufa. Mwambie jirani yako, kufa sio hiari, Kufa sio naomba msaada, kufa sio nakata rufaa. Umezoea kushinda kesi mahakamani, lakini kufa huwezi kukata rufaa. Yaani kufa lazima ufe, lazima duniani uondoke. Lakini tuna heri tulio katika Bwana, maana sisi tutarushwa na Bwana, maana sisi tutanyakuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Unaona unayefanya dhambi, wewe uliokoka kazana, mpendwa, usiangalie wanaosema, waache waseme. Jioni watalala, wewe utalala. Waache waseme, maana watamaliza. Hata Yesu alimsema ya kwamba huyu ni mlafi. Hata Yesu alimsema anashinda na zuri anahubiri Injili. Waache waseme, tutahubiri Injili ya Bwana kwa nguvu zote na kwa uwezo wote, madamu tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe. Sikiliza, labda iweje sijiweze. Tumezamiria kumtaja Yesu. Hata wangelitukataa, hata wangelitupesha, wangesema wana akili. Lakini saizi wanaanza kuona tuna akili kidogo. Wanaanza kuona tuna akili. Wameanza kuona kwamba tuna akili. Tunazo akili, hujanielewa. Sisi tuna akili. Walisema yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, na tukalinde kaburi lake tuone jeuri yake. Siku ya tatu ikafika. Walikuwa wakilinda kaburi la yule mjanja aliyesema atafufuka siku ya tatu. Biblia yangu inaniambia siku ya tatu yule mjanja sawasawa na maneno yake aliinuka siku ya tatu, na waliokwenda kulinda walikuwa ni mashahidi ya kwamba amefufuka. Sasa sielewi nani mjanja anayelinda na anayelindwa. Hapa bado sijaelewa, bado sijaelewa, bado sijaelewa. Maana wao walisema ile mjanja wasije wakamuiba. Tunatangaza Yesu yuko hai, tunatangaza Yesu amefufuka, na kwa neno lake tunahubiri Injili, na kwa neno lake tunamtangaza ya kwamba yu hai sasa, yu hai milele. Nasi tunalo tumaini katika Bwana ya kwamba tutaishi, ya kwamba tutatembea, ya kwamba tutakula katika yeye. Yesu alipokufa, alikufa ili tujue kuna kufa, lakini alifufuka ili sisi tupate tumaini ya kwamba tutafufuliwa na yeye. Sasa baba, wewe unayekunywa pombe, wewe unayefanya dhambi, mimi sijui nani atakufufua, sijui utaenda wapi, sijui kwa nini unang'ang'ania dhambi, sijui kwa nini huelewi kama tuna siku ya kufa, sijui kwa nini hujui kama kuna siku utaondoka duniani. Hao mabinti wazuri, hiyo siku utawaacha, hiyo anasa utaiacha, huo ulevi utauacha, hizo sigara siku ile zitakukataa, zitabaki mezani na ziangalia. Wanawake watakuwa na kuangalia. Ikifika jioni watasema nanuka, tumuondoe, tumpeleke kule Itoloa, tumpeleke kwa Farida. Hauna thamani tena. Waliowapa hela wanaanza kukukataa, wanakukimbiza kwa Farida, wanasema ameweza nanuka. Sisi tutachukuliwa na Bwana, sisi tutatwaliwa na Bwana. Sikiliza, hiyo ni hatari. Niliwaambia kifo hakina huruma, kifo hakina mshauri. Wewe unayejiona leo wa thamani, utakaa kwenye friji. Niliongea mahali pengine, utawekwa kama samaki. Mimi tu ndo nilisema wasiniweke huko. Mimi hapana, mimi siwezi kukaa kwenye friji kama samaki. One sio ndelesomba, one ndelesomba. Mimi nikifa nitakaa nyumbani. Haya mambo ya kuniweka kwenye samaki nitamwambia kabisa, maana nilimwambia Bwana nitaaga nikifika uzee. Sasa nikifika muda wa kuaga naambia mimi siwezi kukaa kwenye friji, mimi sio samaki. Ila wewe najua atakuweka kwenye friji. Unaganda kama samaki, alafu wakitaka kukunyosha, maana umekufa na dhambi, mikono na miguu imekabwa, napiga nyundo ya nyoka, utanyoshwa kwa nyundo. Mimi nakwambia wewe, endelea kumkataa Yesu aliye hai. Leo unagoma, utanyoshwa kwa nyundo. Nenda mochwari kama nabisha, utanyoshwa kwa nyundo na jeuri yako. Pamoja unajiangalia, mimi mzuri, wewe Nzuri, wewe si mifupa, wewe si mzoga, muamini Yesu ali hai. Tulikuwepo wazuri kuliko wewe, tulikuwepo handsome kuliko wewe, lakini ashukuriwe Bwana, ashukuriwe aliyetuokoa, ashukuriwe aliyeniita. Oh, natamani okoke, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo Yesu awe Bwana wako. Wewe piga kelele. Haleluya. Tuko hapa kwenye the house of God kwa ajili ya injili. Sisi sio kwa ajili ya hela. Sisi injili kwanza, hela baadaye. Yesu kwanza, hela baadaye. Kilichotuleta hapa ni injili ya Yesu aliye hai. Haya ni maono ya injili. Jioni ya leo na kuhubiri uokoke, na kuhubiri uache dhambi, na kuhubiri utubu, ugeuke moyo wako umrudie Bwana. Maana siku ya kufa ni mbaya, siku ya kufa ni hatari. Baada ya kufa kuna njia mbele, iko njia ya jehanamu na njia ya uzima wa milele. Sikiliza, matendo yako yatakuchagulia njia, mienendo yako itakwambia unaenda wapi. Sio mchungaji, wewe unajua unaenda kanisani lakini unaloga, unaenda kanisani lakini unaua, unaenda kanisani lakini ni mchawi, lakini ni malaya. Kwa jina la Yesu, acha dhambi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unachopata faida kwenye dhambi ni kipi ambacho mimi nimeingia hasara? Yaani kwamba mwenzangu ulipopiga dhambi ukapewa na degree ya kufanya dhambi, alafu ulichonizidi kwa kufanya dhambi wewe na mimi kuokoka. Dhambi ni mbaya, dhambi ni hatari mpendwa. Dhambi imeua wengi, dhambi imemaliza vijana, dhambi imemaliza mabinti, dhambi imemaliza mpaka wazazi. Dhambi ni hatari kuliko ukoma. Dhambi inateketeza watu, dhambi inakula wanadamu. Mpendwa, nataka uokoke. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu aliteseka kwa ajili yako. Yesu alipigwa kwa ajili yako. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona leo. Nataka uliamini jina la Yesu aliye hai. Mwamini Yesu mpendwa. Usijifunze kwa walioshindwa, naomba ujifunze kwa walioshinda. Sikiliza, watu wengi wanasema fulani aliokoka kaanguka. Kwa nini usijifananishe na mimi? Unasema mbona mgeni aliyepookoka amesimama? Hiyo habari kujifananisha walioacha unatoa wapi? Jifunze kwa waliosimama, waliojikana, jifunze hao. Useme fulani amesimama na mimi ninasimama. Hata kianguka sema Yesu yupo, sema nitasimama na Bwana. Maadamu Yesu alishinda na mimi nitashinda.
Heri ungekuwa maskini wa mali ukawa tajiri wa ufalme wa mbinguni, kuliko heri tajiri wa mali ni masikini wa ufalme wa mbinguni. Nasema utaenda jehanamu, maana umemkataa Bwana jioni ya leo. Wamekuhubiri wengi habari ya dhambi yako, umegoma kutubu, umegoma, lakini nakupenda mpendwa. Yesu bado anakupenda. Yesu bado anapenda roho yako. Yesu bado anakupenda vile ulivyo, pamoja na madhaifu yako. Yesu anakupenda hivyo hivyo, pamoja na kwamba umekataliwa. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Watu wamekukataa, wamesema haufai, wamesema wewe chongo, wamesema miguu imepinda, lakini ashukuriwe Bwana, yeye anakupenda, anakulinda hivyo hivyo. Unalala unaamka, Yesu anakupenda. Jioni ya leo mwamini Yesu aliye hai. Uende ukatubu dhambi yako, umwambie Mungu, niko tayari kuacha, maana najua ipo siku nitakuja kwako. Hapa tumepewa muda, hatukutumwa duniani kutafuta hela. Hela tumetumwa kutafuta kwa ajili ya Injili. Watahubirije wasipopelekwa? Hatujatumwa kutafuta hela kwa ajili ya kujenga baa. Mungu hakututuma hiyo kazi. Sijakwambia kwamba sijui wewe, anachokwambia uokoke. Sijakwambia ukatupe hela. Hela ni nzuri kwa ajili ya Bwana, hela ni mbaya kwa ajili ya shetani. Hela ni nzuri mpendwa kwa ajili ya Bwana.
Natamani uje mbele za Bwana pamoja na hela zako. Natamani umpende Bwana pamoja na mali zako. Natamani uamue mbele za Bwana pamoja na vile ulivyo. Haijalishi hauna kitu chochote, haijalishi unavyo au hauna, lakini wewe Mungu anakupenda vile ulivyo. Haijalishi una madhaifu ya kiasi gani, lakini wewe Mungu anakupenda vile ulivyo. Kuna watu walikufa wakati wanazaliwa, lakini wewe umekuwa hai mpaka leo. Kuna watu walipozaliwa miezi 2 walikufa. Kuna watu mimba ziliharibika, lakini wewe umezaliwa mpaka leo upo. Sikiliza upendo, Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na roho yako. Bwana ana haja na nafsi yako. Bwana ana haja na maisha yako. Sikiliza pendwa, usijikatie tamaa, usijikasirikie mwenyewe. Jiamini kwamba mimi ni wa Bwana pamoja na dhambi. Mimi nilimwambia Mungu, mimi jehanamu siendi. Nilimwambia Mungu, Mungu mimi naomba uniokoe. Yaani huko unafanya dhambi, huko unamwambia Mungu mimi jehanamu siendi. Yaani mimi ndo niligoma mapema, nataka kwenda mbinguni, maana iko hukumu. Hili sio neno la uongo. Uzima upo na jehanamu ipo, mbingu ipo na kuzimu ipo. Tambua toba, mtu wa Mungu. Tambua kumrudia Bwana. Tambua kuacha madhambi yako. Ujue unaweza ukaondoka hapa ukafa, unaweza ukajikwaa pale ukafa, unaweza ukagongwa.